Moja kati ya habari ambazo zinaendelea kushika kasi kwenye mitandao ambazo ninatoka kwenye uwanda wa michezo ni kuhusiana na hii ishu ya mchezaji Yusuf Kagoma ambaye hivi karibuni zilitrendi taarifa kwamba Yanga wameenda kumshtaki katika kamati ya maadili na haki za wachezaji kwamba amekiuka vipengele mbalimbali vya kimkataba yeye na klabu ya Yanga. Ikumbukwe tu kwamba Yusuf mwenyewe aliweza kukiri kwenye mitandao na kusema kwamba aliweza kusaini mkataba wa awali na klabu ya Yanga, lakini haukuwa na mashiko sana. Kwa hivyo ilipokuja ofa ya Simba akaweza kuiweza kuikubali na kuweza kwenda zake Simba. Kwa hivyo ni ishu ambayo pengine Yanga wameamua tu kuleta mtafaruku kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi cha kwenda kuwashtaki na kesi kusikilizwa na vitu vingine. Kwa hivyo na mchezaji huyu kuamuriwa kuto kucheza mara moja mpaka kesi yake itakapoisha. Lakini pia kuna taarifa pia zinasema kwamba huenda kama itathibitika kwamba kuna uvunjifu wa kanuni pamoja na sheria za usajili katika kutoka katika katiba ya TFF, Simba inaweza kupokwa pointi 6 ambazo imeweza kumtumia mchezaji huyo, na maanisha Yusuf Kagoma. Kwa hivyo ishu bado ni nzito ambayo inaendelea kwa sasa hivi na inawahusisha mafahali wawili wa Kariakoo, na maanisha Simba pamoja na Yanga. Kwa hivyo tuendelee kusubiri kuona ni maamuzi gani ambayo yatachukuliwa na TFF kuhusiana na swala hili. Lakini katika ishu nyingine ni kwamba Simba wameweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania na kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0 katika harakati za kujiandaa kwenda kuwakabili Al Ahli Tripoli ya nchini Libya, ambayo ni mchezo wa raundi ya pili ambao ni mchezo wao wa kwanza kabisa wa ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika, CAF. So ni moja kati ya mchezo ambayo iliweza kutagetiwa kwamba iwe katika sehemu ya fitness na vitu vingine ili kuweza kujiandaa kabisa na mchezo huo wa kwanza wa kuweza kufuzu katika hatua ya makundi ya ligi ya kombe la shirikisho. So tuendelee kusubiri kuona ni katika ishu hizi ambazo zinaendelea sasa hivi ni kitu gani, tutaendelea kujuzana ishu ya Yusuf Kagoma itaishia wapi, tutaendelea kuripoti hapa hapa NTV. Usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare content ili watu wengine waweze kupata habari ambazo ni za uhakika. Bye bye.